Tengenezewa mabao Yanga. Kocha msaidizi wa Yanga Mrundi Cedric Kaze anataka kuhakikisha msimu ujao timu yake inacheza soka safi na kutoa burudani kwa mashabiki sambamba na kupata ushindi wa mabao mengi. Katika kufanikisha hilo, kocha Kaze ameamua kuwapa majukumu mazito viungo na mabeki wa pembeni kuhakikisha wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga kwa washambuliaji wake. Msimu ujao safu ya ushambuliaji ya Yanga inatarajiwa kuongozwa na Mkongomani Fiston Mayele, Lazarus Kambole na Harriet Makambo. Yanga tayari ipo kambini tangu wiki iliyopita huku kijiji cha Aviking Town Kigamboni nje kidogo ya jiji la Dar ikijiandaa na msimu ujao ambao watashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi kutoka ndani ya benchi la ufundi la Yanga ameliambia Sports Extra kuwa kocha huyo ameanza kutengeneza combination ya safu ya viungo na washambuliaji kwa kuhakikisha wanawapa mipira mingi na mizuri ya kufunga. Mtoa taarifa huyo alisema Kaze hataki kuona viungo akikaa na mpira muda mrefu bila sababu ya msingi na badala yake kuwapa pasi washambuliaji haraka ili wafunge. Aliongeza kuwa kocha huyo pia amewataka mabeki wa pembeni wakiongozwa na Djuma Shaban na Joyce Lomalisa kuhakikisha wanapiga krosi zitakazofika kwa usahihi kwa washambuliaji. Na nukuu, kocha Kaze amewazuia viungo kukaa na mipira muda mrefu bila sababu ya msingi na badala yake ametaka kuachia haraka kwa washambuliaji ili kuhakikisha wanapata ushindi wa mabao mengi. Pia ameambia viungo hao kwanza anataka ushindi wa mabao mengi sambamba na kutoa burudani ya soka safi kwa mashabiki wao, kwani ushindi ndiyo kila kitu. Mashabiki hicho ndicho wanachokifuata. Kama wakicheza vizuri bila ya matokeo mazuri ni sawa na bure, alisema bosi huyo. Kaze jana alizungumzia kambi hiyo kwa kusema, na nukuu, timu inaendelea na mazoezi ya pamoja katika kujiweka fiti na ndani ya wakati ninawaandaa wachezaji wangu kwa utimamu wa miili na baada ya. Kaze jana alizungumza kambi hiyo kwa kusema, na nukuu, timu inaendelea na mazoezi ya pamoja katika kujiweka fiti na ndani ya wakati ninawaandaa wachezaji wangu kwa utimamu wa miili na baadaye kimbinu. Kwa hivi sasa ngumu kuzungumzia masuala ya kiufundi kwani tupo katika maandalizi ya mchezo wetu wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Kikubwa ninafurahi kuona wachezaji wote wakiripoti kambini. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.